مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، ndugu zangu Waislamu na darasa leo, kwa idhini ya Allah, napenda nilete mada ambayo inasema tuzidishe bidii katika kufanya kheri. Tuzidishe bidii katika kufanya kheri ni jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya muumini. Jitahidi kuzidisha mambo mazuri, mambo mema, ni jambo muhimu kabisa katika kukumbushana. Watu wengi tumeridhika sana na matendo tunayoyafanya, kwamba wewe kwa kuwa unasali, wewe kwa kuwa unasali Ijumaa mpaka Ijumaa, wewe kwa kuwa unafunga Ramadhani, basi tumeridhika tuna matendo hayo. Lakini kuzidisha kheri ni jambo muhimu sana, yaani uone kama hujafanya chochote. Na nimependa nilete mada hiyo hasa katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban. Ni mwezi ambao tunapaswa kukithirisha sana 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 kufanya kheri, mwezi ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikithirisha sana kufanya kheri, na yeye ndiye ambaye Allah akishamsifu, Allah akishamahidi, wa wadana anka wizrak, Allah subhanahu wa ta'ala kishampa uhakika, liyaghfiru llahu ma taqaddama min dhambi wa ma ta'akhara, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi ambayo aliyatangulia, aliyafanya na atakayoyafanya. Yani Allah kishamsamehe yote, lakini alikithirisha sana katika mwezi huu wa Shaaban katika kufanya kheri sana na akifunga sana mwezi huu wa Shaaban. Nina ajabu sisi tangu umeanza wala tuna habari, unavizia vizia utafunga kasaumu kamoja basi, katika uvivu wa hali ya juu sana. Allah tuongoze sana, semeni amin. Mtume sallallahu akifunga sana katika mwezi huu. Hadithi ya Usama radhiallahu anhu anamwambia, anamshangaa Mtume sallallahu, mbona wewe unafunga sana? Lima araka tasumu fi shahri Shaaban, vipi mbona nakuona wewe unafunga sana katika Shaaban na katika miezi mingine sikuona unafunga sana kama hivi unafunga katika Shaaban, kwa nini? Mtume sallallahu alimwambia mambo mawili. Jambo la kwanza anamwambia anna shahr Shaaban, yani kwamba mwezi huu wa Shaabani ni mwezi ambao lighafiran anhu nas, watu wameghafilika nao sana huu mwezi, wakati ni mwezi ambao wa huwa shahru baina Rajabu wa Ramadhan, ni mwezi ambao uko katikati ya uko baina ya Shaabani, uko baina ya Rajabu na Ramadhani, yani ni mwezi ambao mwisho wake ndio unakuwa na mtanange. Yani mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatakiwa tushindane sana katika kheri, si ndio? Lakini anasema wengi wameuchukua sana mwezi wa Rajabu, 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 alafu wakisubiria Ramadhani. Ina maana mwezi wameuruka katikati, lakini ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, lakini ndio mwezi ambao unahitaji watu sasa wafanye juhudi. Hata katika Labda mwezi ujao ndio kuna mtihani, eti mwezi huu kuna uvivu wote, kuna uzembe wote katika kufanya juhudi ya kuperform mtihani, lazima mtakuwa serious, si ndio? Walimu watakuwa serious, kila mwalimu wa darasa ataona atashughulika na hakikisha somo langu, hakikisha somo langu afanye vizuri, kwa sababu mwezi ujao ndio kuna mtanange. Yaani unaona watu wana, lakini utaona Mtume sasa anasema watu wameghafilika na huu mwezi, lakini utaona Rajab wanashughulika nao afu wasubiri Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi ambao uko katikati ya Shaaban, ya Rajabu na Ramadhani. Ni mwezi ambao ndio unahitaji sasa kujiandaa kweli kweli, kwa sababu ya pambano. Pambano linalokuja mbele linahitaji maandalizi sana sana katika mwezi huu, mwezi ambao Mtume sallallahu akifunga sana. Lakini sababu akaeleza ya kwanza hiyo, afu akaja akaeleza sababu ya pili ambayo ni muhimu kabisa. Anasema tu mwezi ambao turadu ila Allah, turadu ila Allah a'malu ibad, ni mwezi ambao matendo ya waja yana au faili za waja walizofanya katika mwaka mzima zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kusamehewa madhambi. Yaani mwezi huu ni mwezi ambao yote tuliyoyafanya ya mwaka mzima ndiyo yanapelekwa katika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watu kusamehewa madhambi, watu kujaziwa katika mizani. Ni mwezi ambao yanapelekwa matendo haya. Ndio maana Mtume sallallahu akafanya juhudi akisema kwamba ni lazima nikithirishe kufanya mema ili kusudi wakati faili yangu inakaguliwa huko inafikishwa kwa Allah, inikute mimi niko katika kheri, mimi niko katika siamu, niko katika kufunga, niko katika kheri za aina mbalimbali. Mwezi huu wa Shaabani ni mwezi muhimu kabisa katika Uislamu, tuutumie vizuri kabisa. Ni mwezi ambao tutakuwa tukithirishe sana, kwa sababu ni mwezi ambao matendo yetu yanapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu akaeleza kwamba watu wawili hawatosamehewa, yaani faili zao zitarudishwa, watu wa aina mbili. Inna lillahi. Wa kwanza anasema mushrikun billah, mshirikina, yani watu ambao wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirki na ukafiri ni vitu viwili tofauti. Mshirikina ni yule ambaye akaweka kitu au mtu kwamba huyu naye ana sifa kama ya Allah, yani huyu naye anaweza kutimiza shida zangu kama Allah, yani na yeye anaweza weza. Huyo ndio mshirikina, kama kaweka kitu mbadala au kaweka viumbe au kaweka watu kawapenda sana kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura Al-Baqara Allah anasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi arbaba yuhibbunahum kahubillah, yuhibbunahum kahubillah. Allah anasema katika watu wamewaweka watu kama, yani wamewapenda watu kama wanavyompenda Allah. Yuhibbunahum kahubillah, wamewapenda watu kama wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ushirikina, unaamini Mungu kweli yupo, lakini unamwekea na vitu vingine, huo ndio ushirikina. Ukafiri, unamkataa Allah, yani Mungu hayupo, unadanganya tu, Mungu gani? Hamna. Ukikwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa Allah, anasema hakuna Muhammad huyo hakuwa mtume. Ukimkhalifu tu Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe ni kafiri. Ndio wakati mwingine ndugu zetu tunawaita makafiri kwa sababu hawamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ni hicho tu, hawamkubali. Sasa kama hawamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepinga. Sawa? Kwa hiyo ukafiri ni kumkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ushirikina unamkubali wewe ni Mungu kweli yupo, lakini huyu Mungu bado unamwekea vitu vingine kama navyo vina uwezo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama leo watu wamekuwa ushirikina umejaa katika miji ya Waislamu. Inna lillahi. Huyo huyo Muislamu unaona anakuja anasali hapa, lakini akitoka hapa anaamini na bibi yake yuko ndani, ana nguo nyeusi akazitunza kwa ajili ya bibi yake, ana ngozi, ana mangoma haya na manini, anaamini kwamba na yenyewe anamlinda, ana mabangili haya kwamba na yenyewe anamlinda, akamwacha Allah. Huo ni ushirikina. Sasa anasema Mtume sallallahu watu wa aina mbili faili zao zinarudishwa mpaka wajirekebishe. Washirikina hao, kwamba wewe umeamini na vitu vingine vinakulinda, vinakupa riziki, ukaviweka ndani, ima ukatembea navyo katika mwili. Sasa wewe matendo yako hayatosamehewa Hayatakubalika, bimaana faili yako itarejeshwa. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu man yushriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Allah anasema hakika atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ameharamishiwa pepo. Bimaana washirikina wanakwenda motoni, sio makafiri, washirikina. Washirikina ni katika dhambi mbaya kabisa, ni dhambi ambayo tusipowaelimisha watu na mkaamua kubadilika itawapeleka wengi motoni. Allah tuongoze sana. Allah mwenyewe amesema inna Allah la yaghfiru ma yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah, hakika Allah yeye mwenyewe amesema hakika yeye Allah amsamehi mwenye kumshirikisha, wa yaghfiru ma duna dhalika, na yuko tayari kusamehe tofauti na madhambi ya kumshirikisha, liman yasha, kwa yule atakayemtaka. Kwa hiyo unaona ni dhambi ambayo wanayo waumini, ndio maana yake. Katika sura Yusufu pia akasema kwamba watu wameamini, wengi wameamini lakini washirikina. Wameamini wengi lakini bado ni washirikina. Kwa hiyo unaona utamwita mwenzako kafiri, wewe atakwenda motoni, lakini wewe ni mshirikina na Allah hawezi kukusamehe otherwise kama utaamua kutubu na ukaacha. Lakini bahati mbaya ukafa aliyakuwa wewe bado una vitu nyumbani unavitegemea. Leo nyumba za Uislamu ukienda paka ukiwa ni kiongozi paka unaona aibu. Kuna mji mmoja mimi nimeenda nakuta watu wametengeneza vimsonge hivi, wameweka kwenye, wamechimbia ndani nani vinini vile wanatengeneza vimsonge vile viwasamba, anaamini ni vibibi yake vile, akipata shida akiuguliwa anaenda kuongea navyo, mambo yake yasipoenda vizuri anaenda kuvililia, jameni jameni, sisi tumekuja hapa tuna shida, watoto wetu wanaugua, tunaomba msaidie, nyinyi ndio wakubwa.
Mwasamba.
Lakini huyu Ijumaa anakuja msikitini, huyu anafunga. Au katika mwezi huu kuna siku ima moja Allah mwenyewe anaijua, ni siku ambayo matendo yote mafaili yanakwenda kwa ajili ya watu kusamehewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu wa sampuli hiyo hawawezi kusamehewa, washirikina hawawezi kusamehewa, bali faili zao zinarudishwa mpaka pale watakapojirekebisha, mpaka watakapobadilika. Allah tuongoze sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ushiriki ni katika jambo baya sana. Katika hadithi al-Qudusi pia Allah pia amesema kwamba anawachukia sana washirikina, yaani hawapendi, amewazira. Anasema washirikina hao mimi ni mwazira, maana hawapendi. Sasa Allah akikuzira unategemea nini? Kwa hiyo unaweza kuwa wewe unaona unajiona ni muumini, lakini kumbe ni mshirikina. Kwa hiyo katika mwezi huu ni mwezi ambao matendo yetu yanakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ushirikina uko mwingi, kuna kuaminia ukaaminia kwamba huyu mtu anaweza akajua mambo yangu ya leo na ya kesho. Uone ushirikina uko hapo, kwamba huyu anajua maisha yangu. Kwa hiyo ukikwama kitu au unataka kufanya jambo, unamshirikisha, unamwambia huyo, hebu nitazamie kitu, hebu niangalizie kesho kutakuwa na nini, eh? Wengine mpaka harusi zao wameziharibu bwana. Harusi ni jambo la kheri, ndoa jambo la kheri, lakini ameanza kutazama kwenye maramuli wetu wamtazamie. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna, Allah mwenyewe amesema hakuna anayejua ghaibu dunia, mbinguni na ardhini isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anajua. Na akamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia qul, Mtume sallallahu waambie kwamba wewe haumiliki madhara wala mazuri, yani la yamliku dharra, la yamliku dharra wala naf'a. Wewe umiliki mazuri wala yenye kunufaisha, yani madhara, kwamba wewe madhara uyajui madhara. Maana Mtume salama hakujua hata madhara wala hakujua yaliyofichikana. Allah anamwambia tuambie sisi waumini kwamba yeye hajui ya kesho au ya kesho kutwa, yeye hajui isipokuwa ni Allah ndiye anajua. Sasa kama Mtume sallallahu alayhi hakujua ghaibu, wewe unamtumia mtu akuangalizie ajue mambo yako ya kesho, na wale wote wanafanya mambo hayo bwana, faili zao zinarudishwa, msikini wewe. Sasa mtu kama huyu ambaye ndio maisha yake, kila mwaka Atasubiri Ramadhani atafunga. Kama sasa hivi wengi watapumzisha makazi hayo. Wakishapumzisha makazi hayo, Ramadhani ikishaisha, unaona tena wanarudi kwenye makazi hayo. Kumbe hao walijua ni haramu mambo haya, lakini ni katika jamii yetu sisi Waislamu. Sasa katika miezi hii ambayo madhambi yanasamehewa, faili zinapelekwa kwa Allah, hawa hawana kitu. Unakuta faili zile zinarudi kila mwaka, zinarudi kila mwaka, zinarudi. Sasa utafanya matendo mema, utafunga darasa, utahudhuria, utasoma sana Qur'ani, maadamu wewe ni mshirikina. Mshirikina ni kuamini kwamba kuna mtu anajua ya kesho, kuna mtu anajua habari zako za kesho. Unamshirikisha wewe katika kujua habari zako za kesho. Yaani Allah amethibitisha yeye anajua mambo ya kesho na ya kesho kutwa, lakini ukaamini hata huyu anaweza kuyajua, tayari umeshampa uwezo wa uungu yule mtu. Nadhani mmenielewa katika dhambi ya katika ukafiri na ushirikina, si ndio? Kwa hiyo utaona wengi ni washirikina, sio makafiri. Wengi tunamkubali Allah, lakini wengi sisi ni washirikina. Allah tusamehe sana na tunusuru na tutoe huko, semeni amin.
Amin.
Kwa sababu ukisipotumia vizuri mwezi huu, hii ni fursa. Huu mwezi ni fursa kabisa kabisa. Ni mwezi ambao kwanza umebahatika, umekukuta uko hai. Umebahatika mwezi umekukuta bado una nguvu ya kufanya kheri. Kuna watu wapo ni wako hai, hana uwezo tena wa kufanya kheri. Ni mgonjwa, ameparalaizi, akili haiko sawa, yani watu washamkatia tamaa, yeye mwenyewe anaomba bora afe tu, hana muda tena wa kufanya kheri. Sasa wewe umekutwa katika mwezi huu ukiwa sawa sawa, basi jitahidi sana Muislamu, jitahidi sana kudumu na kheri katika miezi hii. Ni mwezi katika mwezi huu ni mwezi ambao watu wanasamehewa madhambi. Dhambi ya shirki ni dhambi mbaya, hakuna kitu kibaya. Faili za wenzako zinakwenda, wenye kusamehewa wanasamehewa, wenye kuzidishia kheri wanazidishiwa, alafu faili yako inarudi. Alafu ni kila mwaka, hutaki kubadilika, hutaki kuacha kutazamiwa, na wale wenye kutazama. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ata araf au kahina au munajima fasaddaqahu bima yaqul, anasema lan tuqbal anhu 40 salatu, yani kwamba hawezi kukubaliwa sala ya 40 yauma, kwamba lan tuqbalu salata 40 yauma, hakubaliwi sala zake siku 40. Mtu ambaye amekwenda kwa mganga akamkubali juu ya yale au kuhani, yani wale watu wa kutazamia, wa makuhani wale watu wa nyota wale, yani ukamkubali juu ya yale aliyokuambia. Mtume sasa anasema haikubaliki sala zako siku 40. Umeenda mara ngapi? Umepigiwa ramli mara ngapi? Hizo ukipiga ukifanya mara moja ukakubali siku 40. Na kesho kuta au baada ya siku 3 4 mwezi tena umepiga siku 40, sala zako zikubaliki, sala zikubaliki, sala zikubaliki. Alafu unakuja unaondoka duniani mweupe kabisa, una chochote. Inna lillahi. Kama sala zikubaliki unatarajia nini? Wewe mwenye kupiga na wewe mwenye kupigiwa, ambaye ndio umeweka maisha yako kwenye mambo hayo. Kwa hiyo tutumie wakati vizuri sana, fanya maamuzi ya kubadilika, fanya maamuzi ya kubadilika. Huu mwezi ni fursa, tuutumie vizuri, tufunge sana kama Mtume sallam ambavyo walifunga sana sunna. Kwa hiyo nadhani kulingana na muda wa kipindi ni nende kwenye namba 2, si ndio? Namba 1 ni wale washirikina, Allah hatukubali hata faili zao hazitarejeshwa. Na wa pili anasema ni wale ambao wako na mshahana, wako pamoja na mshahana, yaani mshahana wako na chuki. Mwenyekiti atupa mada hiyo jana, yaani wana chuki hawa, hawasameani. Tena wengine unakuta ni Waislamu hawataki kusameheana, wana chuki hawa. Hawa faili zao zinarejeshwa, faili zinarudishwa mpaka pale mtakapopatana. Ajabu kabisa, Muislamu wewe ambaye unasali sala tano hutaki kumsamehe aliyekukosea na kushangaa, hutaki kumsamehe aliyekukosea, eti umekasirika, eti alikuudhi. Jana mwenyekiti ametoa mada hapa, lakini bado kuna watu hivi kweli, hivi kweli, hivi inawezekana kweli unamsamehe mtu? Sasa usipomsamehe mtu unategemea nini? Faili yako inarejeshwa. Sasa kama hiyo mna kesi hiyo ya kutokusameheana na mwenzako ndani ya mwaka, miaka, Faili yako kila Shaabani ikifika inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa. Unategemea nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio bahati mbaya umekufa kabla hujasamehe. Ndio maana jana hapo tunakuwa tunasherehesha mada ya mwenyekiti hapa, mpaka mtu ambaye unamdai unatakiwa msamehe. Samehe hata mtu unamdai, samehe tu. Nakumbuka hadithi ya Abdullah ibn Umar, Sheikh aliwahi kufundisha hadithi hii hapa. Mtu mmoja, Mtume sallallahu amekaa na masahaba hivi, anawaambia yadkhulu rajul fi ahli janna, kwamba ataingia mtu, lakini huyo mtu ni katika watu wa peponi. Ni kweli akaingia sahaba ambaye alikuwa wa kawaida sana, huyu mpaka wenzao masahaba wanamshangaa. Siku ya pili pia yuko hivi, Mtume sallallahu anafundisha, yule jamaa yuko nje huko anakaribia kuingia, anawaambia lugha ile ile, yadkhulu rajul fi ahli janna, ataingia mtu ambaye ni katika watu wa peponi. Alipoingia jamaa anageuka, anaona huyu jamaa. Siku ya tatu vile vile anaingia mtu wa peponi. Maswahaba hiyo kitu ikawasumbua. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu ni mtoto wa Umar ibn Khattab, akaambatana na yule jamaa kama mgeni wake siku moja, sema hapana, hebu leo twende nyumbani kwako, mimi ni mgeni wako. Lakini akataka ajifunze tu kuna nini huyu anafanya nini mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akishamuita akishamsema ni mtu wa peponi anaingia huyu. Ameenda kwake, wamekula chakula, wamelala. Akategemea labda huyu jamaa huwa anakesha anasali sana, lakini jamaa amelala. Mwisho wa usiku ile karibia alfajiri, Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar anasimama kusali ile witri. Yule jamaa naye ndiye anaamka na yeye anasali. Umekucha anamuuliza hivi, wewe nini unakifanya sana? Mbona unafanya matendo ya kawaida? Hauna pesa kwamba unatoa sadaka? Haya matendo yako, mimi nimekuja kulala hapa makusudi ili nione, lakini naona kama sisi tunalala, umeamka masaa ya kawaida kabisa, umesali tu raka mbili za witri na moja, alafu tena tumeenda kusali salata asubuhi, nini unakifanya? Yule bwana anamwambia, yani mimi niko kama nyinyi tu, lakini mimi kawaida yangu, tabia yangu nilipo, silali bila kumsamehe aliyenikosea. Yaani ikifika Isha kabla ya kulala, naangalia nani amenikosea leo, namsamehe, bi maana namsamehe bila yeye kujua. Takbir. Nani mimi namsamehe kila aliyenikosea leo, yani silali bila kumsamehe aliyenikosea. Mtume sasa anasema huyu anaingia ni mtu wa peponi. Kinyume chake asiyesamehe ni mtu wa wapi? Asemeni, kwa sababu Allah amesema jana, tumesoma tumenukuu jana aya, mwenyekiti amenukuu jana aya katika surati Al-Imran aya 133 kwamba hiyo pepo hiyo tukimbilie msamaha kwa Allah, kwa sababu hiyo pepo hiyo upana wake ni baina ya mbingu na ardhi. Lakini hii pepo kawaandalia wacha Mungu, wacha Mungu ambao Allah akawataja wote, walikadhimina alghaidha, imo hiyo kuzuia ghadhabu, kuzuia hasira, wale afina, kwanza kutoa kwa siri na kutoa kwa fisarai wa dharai, kwa shida na raha, kutoa sadaka. Imeanza hiyo, ikafuata walkadhimina alghaidh, na kuzuia ghadhabu. Ya tatu wale afina ani nas, wanasamehe watu, au ndio wataipata pepo. Kinyume chake wasio na sifa hizi mwalimu hawapati pepo. Wasiokuwa na sifa ya kuzuia ghadhabu na kusamehe watu hawaipati pepo. Jilazimishe kusamehe hata kama mtu unamdai amekatalia pesa yako. Na ukitaka ubarikiwe zaidi katika maisha, nilisema jana, zoea kusamehe watu. Unamdai msamehe. Tena kuna wengine hasa nyinyi mnafanya biashara ya vyakula bwana, mna mtihani kweli kweli. Usipomsamehe mtu amekuja kwako akaomba kopo la unga na njaa. Hivyo njaa unajua njaa inavyouma wewe. Eti mwalimu, njaa si tunafunga Ramadhani wote tunajua njaa inavyouma. Alafu mtu ana njaa juu hata atanunua atapata wapi hela ya kula? Kaja kwako analia kopo la unga. Unampa, alafu unaanza kumsimanga. Inna lillahi. Usiposamehe huyo mwenye njaa utasamehe nani? Nawaambia mtu mwenye tabia ya kusamehe hao anabarikiwa sana.
Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao katika mwezi huu faili zao zinarejeshwa mpaka wakubaliane ni watu ambao wana chuki na hawataki kusameheana. Faili zao zinarejeshwa na malaika. Allah anawaambia warejesheni hao mpaka watakapopatana. Sasa wewe kila mwaka unafundo tu, unafundo tu, unafundo. Nilisema jana hapa, wengine tunasali safu moja, hata kutoa salamu kumgeukia mwenzako tu unaona sasa huyu naye mimi nachuki naye, salamu yako utapiga fupi tu, si ndio? Kama akiwa huku utapiga kidogo tu, unarudisha inna lillahi. Ukija ukikuta umeshapanga safu, utaangalia adui yako yuko wapi, hayuko kule wapo, unakula winga huko, inna lillahi. Sasa wakati sala tanha anil fahshai wal munkar, sala kuzuia na uchafu na maovu. Mwenye kusali sala tano, Mtume sasa anapiga mfano ni sawa na mtu ambaye inapita mto wa maji mbele yake, anaoga kutwa mara tano, atabaki na madhambi na uchafu huyo? Hatobaki na uchafu. Ndio maana yake dhalika mithlu salawati al-khams, hiyo huo ni mfano wa sala tano. Sala tano ni sawa mtu anaoga. Sasa wewe tena unaangalieni fadhila za kusali, nyinyi mtajua tu. Ukitia udhu nyumbani, ukatoka nyumbani unatembea hatua moja, unafutiwa, unalipa thawabu 10, unafutiwa madhambi. Unafutiwa thawabu, unapachikua thawabu na unafutiwa madhambi. Sasa wewe madhambi gani watakufutia wewe utaki kusamehe watu? Na ndio Shabani yenyewe ndio ambayo mafaili yote yanakwenda. Wewe unakuja kusali bado unafunda na mafundo na watu. Tujilazimishe sana. Sio Islam. Kandamiza nafsi. Mwenyekiti anapenda kusema hii kitu kwenye mawaidha yake moja ilikuwa nini? Kandamiza nafsi, Sheikh Ibra nadhani. Kandamiza nafsi yako, si ndio? Yaani ilazimishe kusamehe na usamehe lila. Nikasema jana kwamba kwa watu wale ambao mmewakopesha vitu, sawa, unajua kabisa hawezi kukulipa, zidishe kumpa tu sasa hata bila kukuomba. Alikopa chakula kisha ukopa sasa atakuja kwako, ametafuta kijiwe kingine huyu, wewe muite mpe, alafu mwambie nakupa hiki chakula bwana, nimekusamehe na kile. Wallahi utabarikiwa sana kwenye biashara yako, nakwambieni kabisa. Hiyo biashara haiwezi kufilisika hiyo. Hakuna thawabu kubwa kama kuwalisha watu. Kwa hiyo nyinyi hata kusamehe watu, hata hao bwana, watu hatuwezi kuwasamehe. Kwa hiyo wale ambao hawawezi kusamehe, wale ambao wanachuki hawawezi kusameheana, faili zao zinarejeshwa. Hasara kweli, msiba wa hali ya juu kabisa, kwamba wewe mwaka huu sasa umepita, ndio fursa ya mwezi huu tu, ndio mafaili hayo sasa yanakwenda, alafu ndio wewe ukusamehewa. Alafu inafika Shabani nyingine ile ya mwakani, pia wewe hujasamehe, ukusamehewa. Nyingine ndio mauti yamekukuta, pengine hata Shabani nyingine yote ufika, Shabani ndio ya mwisho ukawa umekufa wewe, mafaili yako kila siku yanarudi kwa sababu ulichibwana na ndugu yako hujamsamehe. Allah tuongoze sana. Semeni amina. Allah tusamehe na tukubalie matendo yetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal qabr wa adhabal faqr warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Amma.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.